Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limethibitisha kifo cha askari wake Daniel Edri aliyejiua kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni msongo wa kisaikolojia uliosababishwa na vipindi vya mfululizo wa utumishi wake katika ukanda wa Gaza na kusini mwa Lebanon. Kwa mujibu wa taarifa ya Middle East Spectator, Edri alikuwa sehemu ya kikosi cha miguu Infantry Unit kilichohusika katika operesheni za ardhini na mapigano ya mtaa kwa mtaa dhidi ya makundi yenye silaha kama Hamas na Hezbollah, hali iliyotajwa kuathiri afya yake ya kiakili kwa kiwango kikubwa. Kisa cha Daniel Edri si cha kwanza. Katika miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na ongezeko la visa vya wanajeshi wa Israel wanaoathirika kisaikolojia kutokana na athari za moja kwa moja za vita, hasa operesheni katika ukanda wa Gaza, mapigano ya karibu, kujeruhiwa kwa raia, kuona vifo vya wenzake, mashambulizi ya kuvizia. Lebanon Kusini, ambapo mapambano dhidi ya Hezbollah ambayo mara nyingi ni ya ghafla na ya kiroho kwa wanajeshi. Ripoti rasmi ya IDF ya mwaka 2023 ilionyesha kuwa zaidi ya wanajeshi 60 walijiua kati ya mwaka 2020 hadi mwaka 2023, wengi wao wakiwa walioshiriki operesheni za kivita au waliokuwa wakikabiliwa na matatizo ya afya ya akili bila msaada wa kutosha. Visa vingine kama hivi vilivyotikisa Israel ni pamoja na Sergeant Cohen mwaka 2021 aliyejiua miezi miwili baada ya operesheni Guardian of the Walls katika Gaza. Mwanajeshi huyu aliripotiwa kupata flashbacks za mashambulizi na kilio cha watoto wa Kipalestina aliyowaona wakijeruhiwa. 2. Captain Ruth B mwaka 2019, askari wa IDF aliyehusika na mashambulizi ya drones katika ukanda wa Gaza. Huyu alipata huzuni na majuto makubwa na alijiua akiwa likizoni baada ya kuandika ujumbe wa lawama kwa jeshi kuhusu kutojali hisia za wanajeshi. Namba 3, Sergeant Jonathan B mwaka 2022. Huyu aliwahi kutuma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akisema, "Nilifyatua risasi, nikaishi lakini moyo wangu haupo tena." Miezi miwili baadaye alijiua kwa bastola aliyohifadhi kinyume cha taratibu. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi na haki za binadamu wameishutumu IDF kwa kushindwa kutoa usaidizi wa mara moja kwa wanajeshi waliorejea kutoka vitani, kuweka shinikizo la kimaadili na kisiasa juu ya wanajeshi waliopitia trauma, pamoja na kutumia udhibiti wa taarifa kuficha visa vya kujiua kwa wanajeshi. Familia ya Edri imetoa wito wa serikali ya Israel kuchunguza kwa kina hali ya afya ya akili ya wanajeshi na kuongeza misaada ya kisaikolojia. Wametaja kuwa Daniel alipigana kwa ajili ya nchi, lakini hakusaidiwa kupigana vita ndani ya akili yake. Tukio hili linaongeza sura mpya ya mjadala kuhusu madhara ya vita, si kwa waliokumbwa na mabomu pekee, bali pia kwa wale waliokuwa wakiyatekeleza. Kifo cha Daniel Edri ni kiwakilishi cha ukimya wa ndani unaowatafuna maelfu ya wanajeshi duniani kote, hasa IDF katika ukanda wa Gaza.